Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Amani iwe nawe. Ninakusalimu kwa jina kuu linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sasa siku ya leo nimekuja na hii ndoto ambayo tunasema kwamba pale ambapo muotaji wa ndoto akaota ndoto akaona anaombelea watu, yani kwenye usingizi kaona kwamba unashika watu mikono na waombelea kweli kweli, watu wanagalagala, watu wanafunguliwa, wenye magonjwa, wenye kansa, wenye presha, wenye maradhi mbalimbali, ukaona kabisa unapowaombelea wanapona. Nani kwenye ndoto unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nione ninawaombelea watu alafu wanapona, ninawaombelea wagonjwa alafu wanapona. Sasa ndoto ya namna hiyo kiroho manake ni kwamba Mungu anakuonyesha kwamba ndani yako ameweka kalama ya uponyaji, kalama ya miujiza, kalama ya ufungulivu. Sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo unakuwa umeletewa ndoto hiyo, jambo la kwanza, hakikisha unaongeza muda kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Hakikisha unaongeza muda wa kusoma neno, unaongeza muda wa kuomba zaidi. Kama ulikuwa unaomba kwa siku ya nusu saa, dakika 10, manake Mungu anakuonyesha unahitajika kunyenyekea mbele zake zaidi, kuwekeza muda mwingi wa maombi, kuwekeza muda mwingi wa mifungo, kuwekeza muda mwingi wa mikesha, kuwekeza muda mwingi wa huduma, kuhudumu, ili karama zako hizo ulizoonyeshwa kiroho ziweze kujidhihirisha katika mwili, ili matokeo yaweze kutokea katika mwili. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unawekeza muda wa maombi, hakikisha unawekeza muda kati yako wewe na Mungu, unaongeza mahusiano ya kiroho kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona unaitwa na mtu ambaye amekufa. Yaani mtu ambaye amekufa ukaona kabisa marehemu anakuita, alafu wewe ukajiona kwenye hiyo ndoto unamfuata huyo marehemu. Yaani ukaona umeitwa alafu ukaona unamfuata. Sasa tafasiri yake ni kwamba ukiota ndoto ukiona umeitwa na marehemu alafu ukajikuta unamfuata anakokupeleka, tafsiri yake inaweza kuwa na maana moja ama mbili. Maana ya kwanza tunasema kwamba hiyo ni alama ya roho ya mauti inakuita, lakini maana ya pili tunasema inaweza ikawa inaashiria kwamba unaitwa na roho za kubeba mikoba. Manake kuna mikoba ndani ya ukoo inatakiwa uibebe. Kuna mikoba ndani ya ukoo unatakiwa ukabidhiwe zile roho za wale watu waliokufa, au ile mikoba ya kiganga, mikoba ya uchawi, mikoba ya ushirikina. Maanake hapo unaonyeshwa wazi kwamba unahitajika ukabidhiwe hiyo mikoba pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba marehemu anakuita kwenye ndoto alafu ukaona unamfuata. Maanake kuna vitu anataka akupe maelekezo, kuna maelekezo anataka akupe ili uweze kuyafuata ili uwe mtu wao kiroho pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine nasema kwamba ukiota ndoto ukiona unaambiwa maneno mabaya pale ambapo ukaona umelala ukaona unaambiwa maneno mabaya, maneno ya kashfa, maneno ya kudharauliwa, maneno ya kuziakiwa, maneno ya matukano. Unaona kwenye ndoto unatukanwa kabisa, unakalipiwa, yani unasema mpaka mwenyewe unasema hii imekaa namna gani hii? Kwa nini niote ndoto nione ninafokewa kwa kiasi hichi? Kwa nini niote ndoto ninakemewa kwa kiasi hichi? Sasa ishara ya namna hiyo kiroho pale ambapo ukaona ukaota ndoto ukaona unafokewa sana, ukaona unakemewa sana katika usingizi wako, tunasema kwamba ishara ya namna hiyo ni alama ya kulaaniwa. Maana yake ni kwamba kuna kitu cha kitofauti uko nacho, kuna baraka nyingi ambazo uko nazo, kuna mafanikio makubwa ambayo uko nayo, kuna jambo ambalo unalifanya watu wengi hawataki ulifanye, na hilo jambo lina matokeo makubwa. Endelea kupambana nalo, endelea kulishikilia, endelea kulipambania. Manake kile kitu ambacho unakipambania unaonyesha wazi kwamba hicho kitu kina upako, hicho kitu kina nguvu, hicho kitu kina matokeo makubwa sana kiroho pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo uhitaji kudharau, uhitaji kupuuza, unahitaji kukaa sawasawa katika maombi na kuwekeza nguvu na muda mwingi katika lile jambo ambalo unalifanya. Manake hao uliokuwa unaona wanakutukana, wanakuongelea maneno mabaya, ni watu walio kinyume na wewe na wanapingana na kile kitu ambacho Unakifanya. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo ipo katika muktadha huo. Lakini ndoto nyingine unasema kwamba ukiota ndoto ukiona unaimba sana katika usingizi wako, pale ambapo ukaona umelala alafu unaimba nyimbo za mapambio, naimba nyimbo za kusifu, naimba nyimbo za Bwana, nyimbo za wokovu. Sasa kiroho ukiota ndoto ukiona unaimba, tunasema kwamba ishara ya namna hiyo ni ishara ambayo Mungu anakuonyesha kwamba ndani yako kuna kalama ya uimbaji. Na hii ndoto muotaji isiwe tu mara moja kwamba umeota leo basi mwaka mzima umeisha alafu ukasema nina kalama uimbaji. Hii ndoto yani iwe inapiga kelele kwako, si mara moja, si mara mbili. Yani unaona leo unaota ndoto unaimba, kesho unaota ndoto unaimba, au baada ya siku tatu ukaota ndoto tena unaimba. Ndoto yani, au kwa mwezi unaota mara tatu, mara nne, mara tano, na isiwe kawaida. Sasa ndoto ya namna hiyo, maanake Mungu anakuonyesha ndani yako kuna kipawa cha uimbaji, ndani yako kuna kipawa cha kuimba, unahitaji kuimba. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye huduma ya uimbaji ili kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako kiweze kujidhihirisha zaidi, kiweze kuleta matokeo makubwa katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema ukiota ndoto ukiona unaongea kwa furaha na marehemu ambaye amekufa, pale ambapo ukaona umelala alafu ukaota ndoto ukaona unaongea kwa furaha na marehemu aliyekufa, yani unacheka naye, unafurahi naye, na yule marehemu akawa anacheka na wewe, anafurahi na wewe, nani kwenye ndoto. Sasa ndoto ya namna hiyo, pale ambapo ukawa unaiota, unaona unaongea na marehemu kwa furaha, ukaona unacheka na marehemu kwa furaha, ishara ya namna hiyo maana yake unaonyesha wazi kwamba umeshakuwa mateka wa mizimu. Kuna namna unatumikishwa na mizimu pasina wewe kujua. Kuna namna unatumikishwa na mapepo pasipo wewe kujua kiroho, pale ambapo ukaona kwamba unacheka na mizimu, unacheka na mtu aliyekufa, manake mizimu imeshakutawala, upo chini yao, hauna sauti tena, upo chini yao, hauna nguvu tena. Pale ambapo ukawa unaota ndoto ya namna hiyo, manake ni kwamba unakuwa umeshachukuliwa mateka na unahitaji maombi makubwa sana ya kujitenga na yale maagano ya kifamilia. Unahitaji kuwa na maombi makubwa ya kujitenga na zile roho za kiukoo ili Mungu aweze kukusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Ukihitaji huduma za kiroho au msaada wa kiroho unaweza kufika kanisani Mbezi Malamba Mawili. Tuko pale Mbezi Malamba Mawili. Fika pale Malamba mwisho, ulizia tu kanisani madhabahu ya ukombozi, utaletwa moja kwa moja, au ulizia kwa kuhani Samuel, utapelekwa moja kwa moja mpaka kanisani na Mungu atakubariki sana. Hapana umbali sana, lakini ukihitaji msaada wa kiroho namba zangu ni 0695579223. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.